TV. Get the B, be the boss.
Pale kuna show na nini, unakutana labda na demu mkali hivi na anapita na ugeuke umtazame. Hivi inaku hivi huwa unageukaga kweli mwanangu?
Mimi sigeuki kwa sababu tayari ninaye mimi wa kwangu.
Ah, sasa safari ya macho mwanangu haifilisi duka mzee. Safari ya macho tu haifilisi duka mwanangu au?
Yeah, it's not bad. Si unageuza hata kichwa kidogo
Sio mbaya bana.
Mungu si ndo anaumba.
na nini. Ndio, ni kweli, lakini sasa
Ah, sasa Mungu alichokiumba si unakitazama au?
Nakitazama kwa kukisifia kwamba Mwenyezi Mungu kaumba vizuri.
Ya, sawa sawa.
Yeah.
Hiyo fresh.
Hiyo imo.
Na mshua akikuona nini?
Kuangalia, yani kuna kuangalia kuna kutamani. Mimi naangalia lakini sitamani.
Ah, unaangalia tu. Ah, sawa sawa.
Yeah.
Basi sawa.
Na dadi vipi naye pia naangalia kidogo.
Mshua vipi mshua?
Mimi imepita na wakati hiyo.
Unageuka?
Ah!
Ah, hapana bana, hapana, hapana.
Haiwezekani. Wakati mimi kuna posti fulani niliona kwamba unasema kwamba unahitaji mama wa kukufulia kidogo, wa kukupasia pasia nguo.
Ah, usiniambie mwanangu.
Sasa hapo unaniambia kweli wewe umepitwa na wakati kweli?
Kweli?
Hiyo imepita na wakati.
Aliposti mwenyewe?
Jamani, ye mwenyewe si huyu hapa.
Ana Insta.
Si unaona ye mwenyewe hata hajakataa.
Ngoja kwanza.
Si huyu hapa.
Ana Instagram, ana nini? Ana account ya Instagram sasa hivi?
Nasema
Si interviews mbalimbali.
Ah, nayo sasa fresh.
Nayo ndio ipo ya baba na mwana, baba na mwana ipo.
Ah, baba na mwana ipo eh.
Sasa hivi tayari na account hapo anaenda na mambo
Yeah.
Namna kuposti picha fresh nini, na post mapicha
ya wakati kidogo.
Kama kawaida.
nini? Ah, okay. Basi sawa.
Wewe ukiingia baba na mwana utaona.
Ah, unaiona ile.
Okay?
Kwa nini umeamua kuwa na account moja ya Instagram?
Mimi ninayo ya baba na mwana kwa sababu ndo nashirikiana naye vile vile, afu na ya kwangu mimi Papii Kocha tu.
Okay. Ah, peke yako. Ah, okay sawa.
Yani ukienda unaandika Papii Kocha mwisho unaandika 2.
Yeye mwenyewe kwake. Yeye mwenyewe kwake.
Mimi na baba na mwana.
Hiyo baba na mwana ndo ya kwake.
Ah, ndo kaka mwenyewe. Basi sawa, I don't know. Bana Papii Kocha na Nguza Viking wako debut leo kwenye Showtime New Chapter, tumewaambia tangu juzi na of course ilikuwa ni jana, of course kwa bahati mbaya jana haikutokea, so imekuwa pia leo. Karibuni sana kwenye Showtime.
Asante sana baba.
Karibuni sana Mwanza.
Asante.
Miaka mingapi imepita kabla hamjakanyaga Mwanza na leo mko Mwanza?
Kwa mimi mara mwisho kanyaga Mwanza ilikuwa 2003. So unaweza ukapiga hesabu ya.
2003. 2003 nakumbuka ilikuwa ni show ya wafalme watatu eh? Ah, ilikuwa ni Fiesta.
Na ilikuwa Fiesta.
Ilikuwa Fiesta.
Yeah.
Ilifanyika Copacabana ile.
Tulifanya kwanza uwanjani, uwanja CCM Kirumba.
Ah, Sem Kirumba ile.
Yeah.
Ah, ndio ilikuwa una mwafro fulani hivi.
Yeah, ndio hizi Fanta zinatoka nini?
Nakumbuka tulipiga picha mwanangu. Sema picha ilipotea baba.
Kumbuka mwanangu.
Ah,
Tutapiga leo.
Sasa leo ndio ingekuwa ni vizuri ungeiposti hiyo picha kwa sababu leo ni TBT, alafu amekuja siku nzuri kabisa.
TBT ingekuwa poa sana. Nilipoteza bana. Hiyo picha ilipotea, nilipiga na Papi bana na Zoro na
Ah, Bizo. Okay?
Yeah.
Q Chief bana.
No, way back sana.
Watatu mimi niko katikati hivi.
Okay?
Sawa sawa.
Mbona mimi mdogo mdogo hivi nini? Safi sana bana. Bana, big up sana kwa kwanza, hongereni sana.
Asante sana.
Hongereni sana. Karibu sana kwenye show. So far mna wimbo mmoja. Watu walitegemea muwe na nyimbo tatu sasa hivi. Kwa nini mna wimbo mmoja so far?
Tuna nyimbo moja kwa sababu muda mwingi tunakuwa tunawashukuru Watanzania ambao walikuwa wanatuombea tutoke katika matatizo.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba hatujarekodi, tusharekodi nyimbo kama 6 7 hivi.
Okay.
Tunachosubiria hapa ni kufanya tu video.
Okay, sawa. Na kwa nini mmeamua kuanza na wimbo huu ambao ni wimbo ambao of course wakati unatoka uliliza watu wengi sana, ulimliza mpaka mamangu mzazi ujue.
Ya, mpe pole sana.
Umemliza watu wengi sana.
Sawa.
Kwa nini mmeamua kuanza na wimbo wa masikitiko, wimbo wa of course ni wimbo wa kushukuru, lakini kama wimbo ambao unagusa sana?
Ni hali halisi iliyokuwepo, ndio ukweli kwamba watu walipoteza tumaini, lakini kwa sababu kibinadamu tulipoteza tumaini, lakini tulivyoona tukimgeukia Mungu inawezekana, na kweli ndio tulivyofanya.
Okay.
Kwa hiyo ile nyimbo inaelezea maisha ambayo tulipitia ya ukweli kabisa.
Hebu niambieni, wakati mnarekodi hiyo ngoma mlikuwa katika hali gani studio?
Kama umeangalia, kama uliangalia yenyewe ile clip yenyewe, uhalisia yenyewe uliokuwepo pale ndio ilivyokuwa.
Atmosphere studio ilikuwaje? Of course video nimeiona. Da, I say.
Yeah.
Sio mchezo, sio mchezo. Na ngoma zote ziko hivi ambazo mmerekodi zingine ama kuna ngoma tofauti tofauti?
Burudani sasa hivi tunakuja kiburudani, lakini vile hatuwezi kumsahau Mwenyezi Mungu, naye ana nafasi yake ya.
Okay. Yeah, sure. Na mliahidi hivyo nadhani.
Yeah.
Okay, sawa. Na nataka nijue pia mabadiliko ya muziki ambayo mmeyakuta sasa hivi. Mnadhani kuna nini ambacho mmekifanya au kwa sababu ukisikiliza hii ngoma hauwezi, bado mtu hawezi kujudge, hawezi kusema bana hawa jamaa sasa wame modernize muziki wao. Bado huwezi kusema kwa sababu ni ngoma ambayo watu wanasikiliza zaidi huu wimbo kuliko kucheza, unajua zile na kupata zile feelings ambazo nyinyi mlikuwa nazo. Labda pengine mtuambie muziki umebadilika sasa hivi au sio? Papi, Mzee Nguza, nyinyi mnaonaje hii kasi ya muziki ambayo imebadilika sasa hivi? Mnadhani mnaweza mkaenda nao vizuri?
Sisi tunaenda nao vizuri kwa sababu sisi kwanza hatupigi mziki wa aina moja.
Okay.
Sisi tunaangalia watu wa Tanzania au watu wanaopenda mziki hata kama sio wa Tanzania, wanataka kitu gani?
Okay.
Kwa Hiyo kama watakuwa wanataka mziki wa rumba, sisi tutapiga rumba. Kama wanataka bongo flava tutapiga.
Okay.
Sisi ni wanamziki, hatupigi aina moja ya mziki.
Okay. Okay, sawa.
Ya, kitu kama hicho.
Mwana, ulikuwa na maswali mengi sana unaniambia, eh?
Yeah, of course mimi nilikuwa na maswali, turudi kidogo wakati mko China. Nasikia kule kwanza kabisa nasikia
So China ni nani, Uingereza, UK.
Oh, kumbe kule ni
Ah, UK,
UK.
UK, sio China.
Yeah.
yeah.
Oh, okay, nasikia wakati kule mko UK. Kule kwanza nasikia kwanza kuna Glade. Is it true about this? Kwamba
Inawezekana, lakini sisi tulikuwa katika daraja la chini la wale wanyonge wenzetu.
La kawaida
La
la
kabisa lile.
kawaida kabisa.
kawaida kabisa.
Okay.
Yeah.
Is it true kabisa kwamba kuna VIP and non VIP?
Kama sikuna walipa kodi.
Kwa nini? Kwa nini hivyo?
Sikuna walipa kodi.
Walipa kodi? What do you mean?
Sehemu yoyote duniani.
Kwa wale wa VIP chakula kizuri nini, mboga saba, vitu kama hivyo.
Hizo mboga saba story.
Ah, hizo story, hizo story.
Hakuna mambo sijui ya kukatishwa visiki, sijui kichurachura nini.
Inategemea, unajua hata wanaofanya kazi ni wale ambao namba zao tayari zishapungua.
Okay.
Sasa mtu umemfunga maisha, hawezi kutoka
Okay.
Hawezi kutoka, sure.
nje akaenda kufanya kazi. Anakaa tu.
Sawa.
Okay.
Mzee Nguza, Magereza Jazz ilikuwepo. Sasa hivi nadhani haipo. Labda pengine tulidhani labda tutasikia Magereza Jazz imerudi au sio? Kwa sababu okay, kwa story ambazo Papii anazisema, unajua ukienda UK labda pengine kama wewe ni footballer inabidi uchezee timu ya kule nini, unajua zile. Ninyi ni wanamuziki, hatukuona bendi, hatukuona labda pengine labda mmepata nafasi ya kurekodi ama chochote, ni kwa nini?
No, hiyo mimi naomba nimjibie mzee.
Okay.
Yani kwamba kama ulivyosema kwamba ukiwa mcheza mpira kule kwa sababu kazi hamna. Na hivyo vitu vinawezekana kwamba kuna watu wanashona, kuna wengine wana yani nini
Yaani kutokana na profession yako.
Kila mtu na professional
ujuzi wake
Yeah, okay.
yake.
lakini hawauendelezi.
Okay.
Kwa hiyo kama tulitegemea hata sisi tuingizie serikali hela pamoja tulikuwa tumefungwa, lakini kuna fungu fulani vingeletwa vyombo tupige, tutoe albamu, 80% ziende kwenye serikali, 20% ingie kwetu kwa sababu na sisi tuliacha familia nje.
Okay. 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 Yeah, sure. Yeah, sure.
Lakini vitu kama hivyo havikuwezekana. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tulivyoacha na tulivyoingia ilikuwa tofauti.
Okay. Sure.
Sasa hivi tulikuwa tunafanya mazoezi gerezani, kuna magita tumetoka nayo kama mliona, na tulikuwa tunatolewa mpaka nje kwenda kufanya show ambazo zilikuwa zinahusiana na magereza.
Ah, sure. Okay. Yeah, sure.
Oh,
Okay.
Ya ambao hicho kitu nyuma hakikuwepo.
okay.
Kwa hiyo watu wa Bwana Jela alikuwepo pale Mwasabia alithubutu kuwapigia simu wakubwa wake, na maanisha Wizara ya Mambo ya Ndani, na kuandaa vitu kama hivyo.
Ah, okay, sawa. Ah, sure. Okay.
Kwa hiyo wangeendeleza vitu kama hivyo, hata mtu akitoka, kuna watu wana vipaji vya muziki kiasi kwamba akitoka anaweza kaja kuendeleza na muziki, lakini mtu amefungwa miaka 10 anakaa jela miaka 10, hata kipaji kinakufa bila kufanya mazoezi.
Yeah, sure. Ah, sure. True that.
Kwa kifupi anasema mfumo ubadilike.
Na
Mfumo
ah, okay.
Okay.
wao wabadilishe mfumo.
Yeah, sure.
Yeah.
Iwe kama Ulaya.
Uende kisheria.
Ulaya na Marekani nadhani
Exactly.
Yeah.
mfumo ni tofauti.
Exactly.
Mmeandika nyimbo ngapi mlipokuwa UK?
Mimi nimeandika kama nyimbo 55 hivi.
Oh.
Chache sana. Labda nilitegemea utaniambia nyimbo 300.
Hizo 55 ambazo nimeandika, acha zile ambazo zipo kwenye akili
Ah, okay. Hizo ni zile ambazo zipo kwenye makaratasi.
nimeziandika. Yeah.
Okay. Nataka nijue labda pengine watu wengi ili swali wameniomba niwaulize. Mlipopata hiyo breaking news sasa. Kwa bana washikaji nyinyi mnatoka bana.
Hiyo kwanza usiendelee, hatukupata.
Umeona? Hamkupata breaking news.
Hatukupata.
Really?
Yeah, hatukupata.
Hamkupata breaking news.
Oh.
Mimi sasa yani ile taarifa ya kwanza mlivyoipata nyinyi mlikuwa katika mazingira gani na ilikuwaje emotionally?
Ilikuwaje?
Ilikuwa Jumamosi, tulikuwa
Mliamini?
Okay.
tuna mechi kama mimi nilikuwa na timu nachezea Barcelona, kuna timu kule kama 10.
Okay. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nilikuwa uwanjani,
Okay.
Okay.
tulisubiria msamaha tukaona hamna.
Okay.
Bwana tuendelee tukacheze mpira.
Tukacheza mpira.
Kwa hiyo wakati watu wanaangalia TV sisi tunacheza mpira, mzee naye alikuwa ndo kiongozi kule UK.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anapokea misaada huwa sikukuu zile tunaletewa michele, nini vitu kama vile na makanisa, misikiti na watu ambao wana uwezo wanatuletea misaada.
Yeah. Sure.
Kwa hiyo wakati mzee yupo ofisini, mimi nipo uwanjani.
Okay.
Kwa hiyo tu watu wameanza kulipuka, tunauliza nini bwana Papii umeachiwa, ananivamia uwanjani.
No.
Na mimi nikaona isiwe tabu, na mimi nakimbilia kwa mzee ofisini. Mzee naambia mzee tayari.
No.
Yani yule aliyetumwa na Mungu kayafanya yale mambo.
Yeah, amefanya yale mambo, yeah. Mkakumbatiana labda.
Yani baba hata kukumbatiana hamna, watu wengine yani kama mtu alisizi fulani, unajua sasa mzee wangu alikuwa na sio alikuwa anaumwa kidogo pressure nini, nikaona do ya sasa nikaona kama nilikosea.
Yeah, sure. Ah, sure. Yeah. Utu uzima kidogo na umri pia.
Maana ilikuwa hatari siku hiyo.
Okay. Okay, sawa. Mzee, kuna kazi za peke yako ambazo labda tunategemea labda ufanye au kuna wazee wenzako kibao, kuna wazee sugu unajua zile na nini. Labda pengine kuna kazi zako peke yako wala labda pengine kuna wengine kaja nao eh?
Wapo wengine kaja nao hapa.
Oh, okay.
Kuna kazi labda pengine unataka tuzisikie kazi za kiutu uzima ambazo labda Papii hata kuwepo, Papii atakuwa pembeni.
Lakini huyu ni baba na mwana.
Okay, najua kuna project ya baba na mwana.
Exactly.
Najua hiyo project ya Baba na Mwana ipo. Nataka nijue kama kuna project nyingine ya kwako peke yako ama na wazee wenzako.
Tunafanya hivi, tuko mbioni kufanya mimi na Sosa na Kiki.
Okay.
Bado tunatafuta promoter
Okay, wa kufanya hiyo.
wa kufanya hiyo kitu.
Lakini mmeshaanza kuandika nyimbo zipo?
Nyimbo zipo bado, si ndio maana tunatafuta kwanza fans.
Mmeshaingia studio kurekodi? Okay. Okay. Okay, sawa.
Inakuwa ni bahati nzuri hapa kama fans wanatusikiliza bana, watupe back.
Sure. Yeah, sure. Yeah, sawa. Swali la mwisho kwa sababu time imekata, mnatakiwa kwenda kwenye interview nyingine. Swali la mwisho nataka nijue kuhusiana na mmetoka UK, okay. Sote tunajua kwamba ukienda kule maisha yanasimama, unajua. Maisha kama yanasimama hivi. Ukirudi mtaani kama unaanza moja. Lakini nyinyi mmetoka mzee siku mbili, mzee mmeng'aa nini mnatupia? Ah, jamani. Nini kulikuwa kuna watu labda pengine kuna sponsors wako nyuma yenu sasa hivi katika muziki na maisha mengine ya kawaida?
Yani kwa kifupi, yani tulivyoenda na tulivyorudi tulitarajia kusimamiwa na binadamu ikashindikana. Kwa alitusimamia mpaka anaotusimamia sasa hivi ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu chochote kinachoweza kushindikana. Kwa hiyo mpaka unavyotuona hapa tuna shine sio kwa uwezo wa binadamu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake.
Okay. Nini mwenyewe, okay. Sawa.
Sisi tunajituma, lakini anaotusimamia ni Mwenyezi Mungu, hamna mwingine.
Na mnalamba shows nyingi sana sasa hivi. Mnalamba shows nyingi sana. Mnadhani mnalamba shows nyingi kwa sababu ya muziki wenu au kwa sababu ya hiyo story? Kwa sababu hiyo story kama kubwa sana.
Ya story inachangia, lakini vile vile utapokuja kuangalia ile story utakutana na kitu ambacho vile vile utataka tena baadaye unaangalia.
Okay. Okay.
Hautachoka yani, kwa sababu kazi inafanyika.
Sawa.
Yeah.
Basi lolote la mwisho bana.
Is it true before hujaingia UK uliacha bebe mama ulivyotoka ukakuta ameolewa?
Ah, lazima. Lazima bana.
Hamna, mimi mke wangu sijakuta ameolewa bwana.
Yupo fresh.
No.
Mama watoto wangu mimi sikukuta ameolewa.
Yuko poa kabisa nini?
Really? Au ni dad?
Ya
Eh? Au ni dad ndo uliacha?
Mimi mama watoto wangu hajaolewa, ila yeye ana maisha yake mengine. Ya.
Ah, okay.
Oh, okay.
Lakini hakuolewa.
Sawa. Lakini ako okay.
Ya.
Lakini watoto kids nini umekuta pengine amezaa.
Na mtoto yupo mkubwa sasa hivi anaenda form 5.
Na still unaendelea naye kama kawaida?
Hapana tofauti.
No.
Okay.
Hayo mambo ambayo ya mimi na yeye tunajuana wenyewe.
Oh, okay.
Basi sana no bana Papii, chochote cha mwisho jamani. Kuna interview nyingine nadhani ambayo mnatoka kwenda kuingia sasa hivi. Chochote cha mwisho.
Sisi tunachotaka kusema kwamba Mwanza Jumamosi pale panawaka moto.
Okay.
Waje wasikie sauti. Waje wasikie miziki.
Okay.
Alafu mziki haufagi, wanaokufaga ni wanamziki wenyewe ndio wanaoharibu.
Yeah, sure. Sure.
Mziki utabaki tangia enzi za Mungu, malaika walikuwa wanapiga mziki, wanamsifu Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Ndio maana wakati mko UK Fanta ilikuwa na bado na trend, unajua zile.
Umeona sasa ukiniambia mziki haupo sawa, wewe angalia Sea na miaka 10 na ngapi?
Ah, kibao, kibao. Na bado ina trend.
Lakini utapiga, lazima upige Sea.
Sure.
Ukienda kwenye harusi wanataka Sea, ukienda
True that.
Yeah, sure.
wapi?
Yeah. Mika Mwamba mna miss.
Sana.
Mna wish kama angekuwepo sasa hivi.
Sana anatuwezea.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Mna labda pengine kuna plans za kufanya kazi na Mika Mwamba kwenda ama yekuja.
Ya, sisi inabidi twende.
Okay.
Yeah.
Ma Finland nini? Kula mwewe.
Ndio tulikuwa mwendo wa mwewe tu sasa hivi.
Ah, basi safi, tisha sana.
Yeah.
Haina noma, haina noma.
Nice,
Baadaye
Yeah.
nice, nice.
Papii Kocha na Nguza Viking walikuwa in the building kwenye Showtime New Chapter, big up sana kwao.
Atupate kakionjo kidogo before hajaondoka.
Kakionje.
Yeah, it's not bad.
Basi mwanangu, basi haina noma, haina noma.
You know, lazima watu bless.
Basi mtu bless jamani, mtu bless na chochote.
Haiwezekani waje hapa Radio Free Africa then waondoke tu hivi hivi. Kweli haiwezekani.
Mtu bless na chochote.
Yeah, baba na mwana, it's not bad. Jamani, karibuni. This is microphone. Karibuni sana.
Wanaambiana anza, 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 anza.
Wanaambiana it's not bad. Nyie jipangeni tu lakini 1 2 3, karibuni sana.
Leo nataka nitoke na mpenzi wangu Sea. Ujue Sea nakupendaka sana. Sea mivalo. Sea mivalo. Sea niko wako. Wakufa na kupona. Sea tutoke wote. Waseme niko wako mama. Sea mivalo yo. Sea mivalo mama Sea. Sea wa mivalo ngo Sea. Sea va vizuri tutoke mama. Wenye kusema sema oh, Sea wabaki kinywa wazi penzi wangu Sea va vizuri.
Va vizuri mpenzi wangu,
Upendeze bana.
Upendeze.
ngoja niwashike mabusu moto
Ngoja niwashike kwa mabusu moto
Mabusu moto moto.
moto, mimi na wewe Mpaka
moto.
Bana, Papii Kocha na Nguza Viking walikuwa in debut leo kwenye Show Time New Chapter.
kufa.
Big up sana kwenu, shukrani sana kwa kuja kututembelea jamani.
Hapo.
Watu wa Mwanza tulikuwa tumewamisi, hongereni sana. Jumamosi tutakuwa wote Villa Park eh.
Congrats, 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 I say.
Kiingilio
Kiingilio ni shilingi 15,000 VIP,
Okay?
15,000 VIP kawaida 10,000.
10,000. Lakini kesho watakuwa Geita.
Shuka la Kimasai.
Ah, kesho Geita eh?
Kesho watakuwa
Geita ni ambassador.
Tayari na hii misemo mshaijua au kule kule ilikuwepo?
Basi sawa, haina noma, haina.
Shuka la Kimasai tu babu.
Basi sawa, haina noma, haina noma.
No, okay.
Bana, big up sana kwenu jamani. Karibuni sana kwenye show. Karibuni tena RFA, au sio? Haina noma.
Welcome, welcome once again. Karibuni sana.
Yo, yo, wanaita Babylon Busy Kabaisa, the keys to the ladies, Mr. Blue kutoka Mito.
The Boss TV. Get the B, be the boss.